Na wapo Wazanzibari wengi hapa Tanzania bara, lakini Faisal Salum ni mmoja. Mashallah, wanapata raha wananchi, wanachinja bao la tatu. Zabibu zinaliwa na kazi yake ni kuliwa. Yanga kama mvinyo hivi, Feitoto akaweka ndani. Jason Bilali Omar amejikaanga kwenye kaango chwa, kajichinja. Josimo Loko aliweka pasi ya Happy New Year. Feitoto akasema asante brother, iwe heri kwako inshallah. Justin akajichinja. Frank Yanga atarudi Yanga. White Mapesa wa Yanga wanafurahi. Ridhiwani Kikwete, Lameck Nyambaya, mwenyekiti wa TRFA mwenye Dar es Salaam yuko hapa. Wananchi wanasema oyo, na hii ni familia ya Engineer Hersi Said Mwamba kwelikweli, akiongoza vita ya usajili ndani ya Yanga kutoka GSM, mkurugenzi wa uwekezaji chini ya Khalid Said Mohamed Simba. Yanga 3 3 bisufri 3-0 3-0. Raha tu kwa wananchi katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Ibwe atujuze hali halisi ya uwanja ikoje kwa sasa, Benjamin Mkapa. Ibwe, kama unanipata vizuri, hebu tujuze hali halisi ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sasa ikoje?
Asante Ahmed Hassan, ni kama ambavyo ilikuwa inategemewa, kama ambavyo unafahamu kwamba Young Africans leo wako nyumbani wanacheza kwa Mkapa hapa wakiwa ni vinara wakiwa na alama 26 mpaka hivi sasa, na unajua kwamba wanakabiliana na timu ambayo haiko kwenye wakati mbaya sana kwenye msimamo, nafasi ya sita Dodoma FC wakiwa na alama 16, tofauti ni alama 10, lakini unafahamu namna ambavyo huu msimamo upo kwa ujumla. Kwa hiyo idadi kubwa ya watu ambao wamejitokeza mpaka hivi sasa kwenye uwanja ni wananchi zaidi, Young Africans, na idadi chache ni ya mashabiki kadhaa tu wa Dodoma Jiji ambao walianza safari jana majira ya alfajiri wakaja kutembea.